Mimi nikuombe sana Mheshimiwa Rais, kuna watu humu sema tu kwa vile tunakaguliwa, presha zilizoko huko mitaani, watu wanatembea na dawa za presha, wengine mpaka na sindano. Kwa hiyo bila kutusaidia, unasema kweli tuanzishe viwanda, lakini mali hazinunuliwi na serikali haitusemei. Mimi nikiuliza humu ndani, Mheshimiwa Rais, umsimamishe hapo waziri wa viwanda na biashara, hakuna mtu anamjua mfanya biashara, labda wale wakubwa kabisa. Sasa kwa nini? Yaani watu wanamlaumu mipango kila siku, hakuna kimbilio. Waziri wa viwanda hajulikani na hana meno. Mheshimiwa Rais, ukishikwa hapa mazingira, ukishikwa huku Jenista Mhagama, ukishikwa huku kila mahala pamegawana. Sasa yeye ni wakazi gani? Ni vizuri tu ukaondoa hiyo wizara ukaweka waziri wa fedha na viwanda na biashara mara mia. Hapo ndipo utapata mambo yatakayoweza kusema. Hakuna mtu anamjua waziri wa viwanda hapa na biashara. Tunamwona tu ukiwa naye kwenye ziara. Kwa nani ameenda kuzungumza mambo ya biashara, kukuza viwanda, kuwatetea wakiwa na matatizo yao, mpaka utuite rais ndo aje asikilize. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Rais, kwa hayo machache nakushukuru sana. Yake kabisa za polisi. Hivi kama unaenda kwenye ofisi unaweza ukaleta michezo michezo, si lazima ukafanya kazi iliyokupeleka. Sasa naomba nikupe mifano miwili ya TRA. Wiki mbili mimi ni mfanyabiashara wa mabasi. Watu wa mabasi wamefungiwa na TRA kwenye akaunti. Wakaja kwetu kama wabunge. Wanataka kumuona waziri mkuu, lakini maelezo yao tukampigia kamishna. Kamishna akaelekeza warudi kule, akatoa maelekezo. Wamefika kule, anaambiwa mnatumia wanasiasa, tunaandika kodi mara mbili. Sasa mimi najiweza kuongea, nikaondoka mwenyewe nikaenda nikaomba kikao na manager na timu yake. Nikamwambia mimi ndo mwanasiasa tuliowasaidia, niambieni kuna tatizo gani? Mheshimiwa Rais, mfanyabiashara ana basi 6 zenye thamani labda ya milioni 300 Mikweche. Amepelekewa assessment ya milioni 900. Gari zenyewe alizonazo milioni 300, tena mkopo wa benki. Sasa mazungumzo yakaanza miaka miwili, kutoka 900 inakuja 700, kutoka 700 450, 450 100, 100, mwisho bwana tutakuandikia 43 tupe 20. Na yeye akawaambia siwapi, bora nilipe. Wakasema sasa wewe kwa kukomesha tunakuandikia mara mbili. Akaenda kufunga kampuni na Wasukuma hatujui kulalamika, kaenda kukopa kopa hela, kaenda kuzuia, mpaka leo amesimamisha magari. Na huyo mtu sio kwa mtu mmoja, zaidi ya wafanyabiashara 20 yuko Mwanza, kamishna anamjua. Watu kama hawa Mheshimiwa Rais wanakuchafulia hii taasisi ya TRA. Sio wote. Hawa wadogo ambao tunaona kwenye auditing na assessment ni vizuri tukaondoa. Swala la pili, mimi ni balozi wa wasanii kule bungeni. Mheshimiwa Waziri Mkuu alitupa heshima akawasikiliza wasanii katika kuboresha. Tulivyomaliza kusaidiwa, nani anafanya hii kazi? Wao wenyewe wakasanii wakasema tuna mtu ambaye ana kiwanda alikuwa anatengeneza hapa. Kuanzia material mpaka inatoka CD imeshakamilika. Na kiwanda kiko hapa hapa kimefungwa na TRA. Mimi mwenyewe nikaja pale nikaenda kuzungumza nao. Nikaona hili swala mbona halieleweki, nikampigia kamishna wa kodi za ndani akasema njoo nao. Ni kitu cha aibu Mheshimiwa Rais. TRA ya Kariakoo imempa barua mbili za kumpongeza kama mlipa kodi bora 2016, 2017 mlipa kodi bora. Sasa na wakampa pia mwongozo wa kuwachukulia withholding tax. Huo ndo mwongozo alikuwa amepewa. Baada ya kuona anafanya vizuri, makampuni ya Wachina wanaotengeneza duplicate ya hizi kazi za wasanii wa Tanzania wakaenda kuzunguka huko TRA. TRA wakaja wanasema sasa wewe unatakiwa utulipe, wasanii wote ni wafanyakazi wako, uwalipie SGR sijui na vitu gani, tunakudai bilioni 3. Hajakaa sawa, wamefunga akaunti na kiwanda kimefungwa mwaka mmoja na nusu, na alikuwa na uwezo wa kulipa serikali milioni 109. Tuna mwaka mmoja na nusu kimefungwa. Tumeenda kwa kamishna Mheshimiwa Rais, hiyo kesi imeamriwa ndani ya dakika 5. Amenyimwa leseni mwaka mmoja na nusu. Leo ameshapewa toka Jumatatu. Sasa vitu kama hivi Mheshimiwa Rais ndio anasema hawa watu wa katikati hapo, ukiondoa level ya kamishna hawa watu wengine ni vizuri kabisa,
Wameshamfungulia
bado hakijafunguliwa.
Commissioner General. Au jamani, nafanya vibaya kuwauliza hapa hapa?
Mheshimiwa Rais, nashukuru sana. Hilo tatizo likuja kama alivyosema Mheshimiwa Msukuma, likatatuliwa na Kamishna wa Kodi za Ndani ndani ya dakika chache sana.
Na wameambiwa waende Kariakoo kiwanda.